Baby mama wa mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambao karibu wake pamoja na star huyo kimziki ama karibu ambao alikuwa naye pamoja na wanamuziki chini ya record label WCB ambayo inamilikiwa na Diamond ni kama ulikata kabisa. Hii tunaona ni takriban mwezi sasa Tanasha Donna tangia alivyoamua kuunfollow kabisa washikaji zake wote ambao walikuwa wanapatikana chini ya record label hiyo WCB. Hapa nazungumzia kina Mbosso, kina Lavalava, kina Rayvanny, Queen Darleen na Sofa, wote ambao walikuwa karibu sana na star huyo mziki ambaye alikuwa ni mpenzi wake kipindi hicho ambaye alikuwa ni Diamondplatnumz. So ni kama Tanasha aliamua kutaka kuanzisha fresh kabisa maisha yake na kuwa mbali kabisa na ukaribu na watu hao. Lakini tufahamu tu ya kwamba Tanasha alipokuwa kwenye mahusiano na star huyo kimziki, moja kitu ambacho yeye alikuwa nacho karibu zaidi na ikawa kama ni bahati kuwa karibu sana na wanamuziki ambao wanafanya poa sana kupitia record label WCB. Hii ilimpa nafasi yeye kuingia kwenye collab na kufanyia collab mbalimbali na wanamuziki huyu kupitia record label WCB, ambaye nikasema kama Tanasha asingekuwa na ukaribu na Diamond basi hii ingekuwa ni ngumu sana kwa yeye kufanya collab na wasanii kama hao. Lakini vile alipata nafasi ya kujifunza vingi sana chini ya record label hiyo WCB, na kama nafahamu hii ni moja ya record label ambayo imekuwa inafanya poa sana hapa Tanzania, record label ambayo imekuwa ikimiliki wasanii wakali na imekuwa na ujuzi mkubwa sana katika jinsi ambavyo wao wamekuwa wakipambana na kufanya mziki. So ni kama Tanasha aliamua kuachana kabisa na mbingu ambayo ilikuwa inamsupport kimziki na kuamua kuendelea na banga zake za kawaida baada ya kuachana na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. Diamondplatnumz amekuwa akiwa na wanawake wengi sana, na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitofauti zaidi kwa baby mamake huyu Tanasha Donna ni kwamba Tanasha aliamua ku cut off kila kitu, lakini ukija kwa Zari the Boss Lady, ukija kwa Hamisa, ukija kwa hata Wemasepetu, hao ni ma-ex wa mwanamuziki Diamondplatnumz, lakini bado waliendelea kuonyesha support na love ya kutosha kwa wanamuziki kupitia record label WCB. Tofauti na Tanasha, yeye aliamua kabisa kutokuendelea kuwa na ushikaji na watu ama kutokuendelea kutoa support ambayo alikuwa anaitoa zamani kupitia record label WCB ama kupitia wasanii ambao walikuwa wanapatikana chini ya record label hiyo WCB. So juzi kati Diamond katika itikadi za njia zake za kuendelea kumpromote star wa muziki mpya kabisa kupitia record label WCB ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu, alitumia kitendo na kusema kwamba yeye anaamini zaidi kwenye empowerment, nazungumzia swala zima la kumuinua mwanamke, na akaamini kabisa kwamba ukimuinua mwanamke, mwanamke anafanya vizuri sana, ama mwanamke akipewa tu nafasi ya kufanya basi anafanya poa, na hii ndio imekuwa ni sababu yake yeye kuendelea kuinua wanawake wengi zaidi, ama sababu yake yeye pia kumuinua mwanamuziki huyu mpya kupitia record label hiyo WCB. So far hii ilionekana kama ni kitu ambacho Diamond alikiandika, lakini kwa upande wa Tanasha Donna hili lilikuwa ni dongo ambalo so far yeye alilichukulia kwa upande ambao ulikuwa sio kabisa. So Tanasha mwenyewe kupitia ukurasa wake Instagram alikuja kivingine na akaripoti na kusema kwamba hakupendezwa kabisa ni jinsi ambavyo mtu anajifanya anataka kuwainua wanawake huko at the same time tu huyo amekuwa akiendelea kuwakandamiza wanawake. So hili pia likarudi tena kwa upande wa Bongo na kuonekana kama Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anarudisha ile chuki aliyokuwa nayo kupitia mahusiano ambayo alikuwa ni star wa muziki Diamondplatnumz kurudisha kwa wasanii kupitia record label ya WCB. Kwa mashtaka mengi sana akawa anaenda kushushwa kwa mwanamdada huyo Tanasha Donna, akionekana kama huenda alikuwa anaonekana kuwa na chuki na star wa muziki kupitia record label WCB. So kilichoonekana mapicha ambayo ilionekana ni kama Diamond amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kumsupport na mzungumzia mwanamuziki wake mpya huyo kupitia record label yake WCB, alafu kama Tanasha akaonyesha hofu ya waziwazi kwamba anaogopa labda kupitia muziki wa Afrika Mashariki anaweza akafunikwa zaidi, kama anavyofikiria kwamba sasa hivi Tanasha alikuwa ndio yule mwanamke ambaye ameshikilia zaidi Afrika Mashariki. So alikuwa anaonekana kama Tanasha alionyesha chuki na hofu juu ya mwanamuziki huyo mpya kupitia record label ya WCB. Na kama anavyofahamu hizi team, labda ukute team Diamondplatnumz ama team Tanasha Donna zikaanza kuonekana, and so far Tanasha alionekana kuwatakiwa sana na mashabiki kupitia record label ya WCB, mashabiki ambao wamekuwa wakisupport kazi ya muziki ya mwanamuziki huyo mpya kupitia record label hiyo WCB. So Tanasha akaona isiyo mbaya kabisa, akaamua kurudi tena kupitia akaunti yake ya Instagram na kuseta kila kitu sawa ili amalize ugomvi ama utata ambao umekuwa ukiendelea kwenye mziki. Kama nafahamu ni kwamba ukimchokoza mtu ambaye amekuwa anakubalika zaidi kwenye sanaa kimziki, huenda wewe pia ukaweza ukapata fall kubwa sana ya kimziki. So Tanasha akaona kwamba hii record label kubwa sana ni WCB, ambaye yeye pia alionekana kama alisaidiwa sana kupitia record label hiyo WCB, and yeye kuonekana tena ameenda kuiattack record label hii ingekuwa ni kitu hatari zaidi. So akaamua kupitia akaunti yake ya Instagram ku Tatizo ambalo yeye alilifanya kiaina zaidi. So Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuposti picha ya star wa muziki kupitia record label hiyo WCB ambaye anafahamika kama Zuchu, na akaamua kuelezea furaha yake ama jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kuona vizuri zaidi kupitia star huyo kimuziki ambaye ameanzisha kupitia record label hiyo WCB. Mwanadada Tanasha Donna aliamua kuandika caption ndefu kidogo, yote ikiendelea kuonesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa amechukizwa zaidi ama jinsi gani ambavyo amejutia kile kitu ambacho alikifanya, lakini kwa namna nyingine kama watu walikichukulia kwa jingine zaidi. So Tanasha alipost picha ya Zuchu na kuandika maneno mengi sana, lakini moja kitu ambacho nilikinasa zaidi kupitia caption ndefu ambayo Tanasha aliandika ni kama alielezea zaidi kwamba watu inabidi wamsupport mwanamuziki mpya huyo kupitia kwa label ya WCB, na akaendelea kuongeza kwamba yeye alivyoongelea swala zile la kuonyesha kwamba mwanaume amekuwa akiendelea kumuinua mwanamke mwingine, huku kwa muda huo huo pia ameendelea kumkanyaga mwanamke mwingine. Hakumaanisha kwamba ni Diamond Platnumz, na wala vile vile hakumaanisha kwamba Zuchu asiendelee kusapotiwa na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Aidha, Tanasha alisema kwamba anaelewa zaidi kupitia kwa lebo ya WCB wamekuwa ni watu ambao wako vizuri sana kwenye biashara ya kimuziki, ni watu ambao lengo lao pia kufanya muziki ufike kwenye miles ndefu sana. So aliamua kuweka kila kitu wazi sana na kuoneka kwa mara ya kwanza kabisa akatoa sifa yake kwa mwanamuziki huyu mpya kupitia record label hiyo WCB. So mwanzoni alikuwa inaonekana kama Tanasha alikuwa na chuki fulani ama alikuwa mtu ambaye ana hofu kubwa sana ya kupitwa na star huyo kimuziki kupitia record label hiyo ambayo anafahamika kama Zuchu, lakini this time Tanasha ameamua kureverse lile tatizo, na kama kidesign fulani wale team Diamond Platnumz ama team WCB wanaweza akamuelewa zaidi kwa jinsi ambavyo Tanasha ameamua kuomba msamaha ama jinsi ambavyo ameamua kureverse tatizo kwa jinsi namna nyingine tofauti kabisa na kuonekana kwa mara ya kwanza zaidi kusupport mwanamuziki kupitia record label hiyo WCB. So huyo atakuwa ni mwanamuziki wa kwanza ambaye Tanasha ameonyesha support yake baada ya kubreak up na star muziki Diamond Platnumz, baada ya kuamua kuunfollow mwanamuziki kupitia record label ya WCB na vitu vingine kama hivi. Lakini bado Tanasha hajaamua kumfollow tu mwanamuziki huyu mpya ambaye Zuchu, lakini tu kaonyesha love ya kutosha, kaonyesha support ya kutosha na akakiri kabisa kwamba anatamani wanawake wengi sana waingie kwenye industry na wanawake wengi zaidi wafanye vizuri sana kupitia sanaa hii ya muziki. Kwa hiyo mpaka sasa jambo liko wazi kabisa. Tanasha alikiri kabisa kwamba alikosea kwa mara ya kwanza kabisa alivyoonekana kama kuleta hofu yake hadharani kabisa na kukiri kama alikuwa ni mtu ambaye alionekana kuwa na wivu fulani wa kimziki na kofia. Ile likawa ni mbanga la kawaida sana. Ndio maana hata mabifu ambayo amekuwa akiendelea kutokea kwenye game la kimziki, sio tu Bongo lakini hadi nje Bongo tumekuwa tukisikia beef kati ya Nicki pamoja na Cardi B, lakini hayo yote yamekuwa yakiendelea kwa sababu ya hofu ya star mmoja wa kimziki akiwa anahofia kwamba mwanamuziki mpya ambaye amekuja kuingia kwenye game huenda akampita kimziki. So hii ilikuwa ni kwa upande wa Tanasha Donna, lakini kwa sababu kalimaliza ili swala na kaamua kuliseta vizuri zaidi kwa kuonyesha support yake na love ya kutosha kwa mwanamuziki huyu mpya. Tanasha kwa sababu alikuwa kupitia kwa label WCB, alikuwa karibu sana kupitia record label hii WCB. So far inaonekana hata swala zima la mwanamuziki huyu Zuchu kusainiwa chini ya record label WCB ilikuwa ni kitu ambacho tayari alikifahamu na tayari alikuwa akimfahamu mwanamuziki huyu, na unaambia kwamba moja sababu ambayo ilifanya Zuchu kuchelewa kidogo kutambulishwa ilikuwa swala zima la Tanasha Donna. Tanasha alivyoingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ilikuwa ni kama pap kwa pap, ambapo yeye pia aliamua kuanza kufanya mziki. So ilibidi WCB watoe attention kidogo ili wamruhusu Tanasha Donna apate attention kubwa sana kuweza kusikilizwa na watu. Maana tukaona WCB alipromote sana kuanzia ngoma yake ya kwanza Radio, alipromote sana ngoma zake nyingi tu hivi kati, na kwa wakati ule ndio ulikuwa ni muda sahihi kabisa wa mwanamuziki huyu kupitia record label WCB mpya angeweza kutajwa hadharani kabisa, ama yeye angeweza kufanya kazi zake. So kinachoonekana ni kama mwenzie alipumzishwa ili yeye aweze kutoka zaidi, and so far akaonekana kama kurudisha tendo hili ambalo mwenzie alimruhusu kwa roho nzuri zaidi, yeye akaonekana kurudisha kwa chuki kubwa sana. So Tanasha ameomba msamaha kwa yote ambayo ameyafanya, kwa vingi sana ambavyo yeye alivionyesha kupitia mitandao ya kijamii, na huenda vikawa ni vitu ambavyo havikumpendeza kabisa Zuchu mwenyewe, wala havikumpendeza kabisa ku record label WCB, kuona kwamba huyu ni mtu ambaye tulimsaidia, ni mtu ambaye tulimuinua kimziki, and so far this time yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye anataka kumwandamiza ama kumkandamiza kabisa mwanamuziki wetu mpya kupitia record label hii ya WCB.
Vile vile support ambayo Tanasha ameitoa imeweka wazi kwamba huenda Tanasha very soon anaweza kaja na collab kati yake yeye pamoja na Zuchu, ukizingatia kwamba kama collab ambayo Tanasha alizifanya na wasanii kupitia hapa Tanzania zilikuwa ni collab kali sana. So hii pia inaweza ikawa ni kitu kizuri sana kuona wanawake wawili ambao watu wengi walidhania kwamba hawatopatana, lakini Tanasha ameweka wazi na kuonyesha kwamba wako sawa sasa hivi. So tunatarajia vitu vingi sana, huenda Tanasha anaweza akafikiria kuja na collab na Zuchu, na collab hii inaweza ikafanya poa sana kwa sababu tayari Tanasha ameshawahi kufanya collab na mwanamuziki kama Mbosso ambaye pia anafanania kabisa namna ya kuimba kama vile ambavyo Zuchu amekuwa akiifanya. So huu ni mwaka 2020 ambaye pia Tanasha alitoa alert ya kuja na collab kubwa sana ambazo yeye aliziahidi kuzifanya. So kama akiwazia kuingiza pia among of the collabs ndani ya 2020 inaweza ikawa ni mashup ya kutosha na kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba hofu kabisa ya kwamba yeye pia anaweza akafanya poa sana kimziki licha ya mwanamuziki mpya kuja ambaye hivi sasa amekuwa akitikisa zaidi kupitia Afrika Mashariki. So nini comment yako juu ya hili swala, jinsi ambavyo Tanasha alivyoamua kuretrieve swali ama jinsi ambavyo Tanasha alivyoamua kufuta kabisa mambo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaonekana kama kuto kumwamini tena Tanasha Donna? Inawezekana inaonekana kwamba kwa upande mwingine Tanasha amejiongezea credit nyingi sana, at the same time pia amejiongezea kuonekana kwamba ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, mwanamuziki ambaye amekuwa akiendelea kuonyesha love ya kutosha na support kwa wanamuziki wenzie kemkem na zaidi wanamuziki wenzie wa kike. So unaweza ukasubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media na vile vile ugonge kengele ili kila update na story kali ambayo inaendelea kubang hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media unakuwa ni wa kwanza zaidi kuipata ukiwa nami YouTube ambaye kila siku nakupa story kali na tuna vibe kinoma sana ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. The